Nimecheka kina Christian nao wanasema kama na sisi tutawalinda watu wetu hata kama wamekosea. Dunia ni mapambano. Naye Christian anasema tutawalinda watu wetu hata kama wamekosea. Watu wasiwaseme vibaya hata kama wamekosea. Akaja Upendo Nkone akasema hapana, tusiwazuie watu kusema, na palipo na kosa rekebisha tu, endelea mbele. Sema mimi nilisemwa, niliposemwa niliomba toba kwa Mungu. Baada ya kuomba toba kwa Mungu nilirudi kwa watu nikasema munisamee. Ukoona ya Upendo yalivyoisha kirahisi. Yaliisha kirahisi akafa. Lakini wewe ambaye utakomaa, tutatetea watu wetu, tutatetea hata kama wamekosea, bado watu wasiwaseme vibaya. Wewe ndio umeyakuza, utayakuza. Utabaki unayakuza wakati wote. Biblia inasema waiachao sheria huwasifu waovu. Soma hilo pia ujue, waiachao sheria. Nimeona na kuhani Musa naye anajaribu, anapambana naye, anasema kwamba kwa kweli kanisa linapigwa, kanisa tulitetee kanisa. Huyu dada ni kanisa linapigwa. Anasema ndege wafananao huruka pamoja. Kwa hiyo nalo anasema tutetee mwili wa Kristo. Kwa nimeweka na Yohana pale pembeni. Kwa hiyo ndo ni mwili wa Kristo huu sasa. Ndo Kristo wa siku hizi. Huu ndo mwili wa Kristo wa siku hizi. Ndege wafananao huruka pamoja. Utaweza mtu anayetenda mabaya sio kumtetea, ni kumwambia tubu, ungama maovu yako, weka wazi, tubu. Unaweza kumtetea, jamani, hapana, tumwache. Hawa wanaomwambia makosa yake ndo wanayemuokoa, ndo wanaompenda kuliko wewe ambaye unamwambia endelea mbele tu. Mithali ngapi? 28 mstari wa 4.
Mithali sura ya 28 mstari wa 4 anasema, wao waiachao sheria huwasifu waovu, bali wao waishikao hushindana nao.
ndio Waishikao sheria, waiachao sheria huwasifu waovu, lakini waishikao sheria hushindana na wanaowasifu waovu. Hushindana. Najua haya mambo ni mambo yanayowakwaza sana. Usiseme sasa wanaokosea, usiseme tunasema kwa sababu wewe unawasifu, unasema wanafanya vizuri. Kwa kadri wewe unavyotumia nguvu kuwasifu wanaofanya vibaya, na sisi tutatumia nguvu kusema unachofanya ni kibaya. Sababu na andiko lingine hapa naisoma sana mama hapa. Semayo kama mtu asemaye wenye haki ana haki na asiye na haki ana haki. Ngapi ile pale? Ngapi ile? Semaye mwenye haki ana haki. 17 mstari wa 15. 17 mstari wa 15. Mithali 17 mstari wa 15.
Mithali sura ya 17 na ule mstari wa 15 anasema, Nini maana yake?
ndio. 17 15.
Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, naye asemaye kwamba mwenye haki hana haki, Hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana.
ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye asemaye kwamba asiye na haki ana haki, na yeye asemaye kwamba aliye na haki hana. Yeye asemaye kwamba asiye haki ana haki, na asemaye kwamba mwenye haki hana haki. Hao wote wawili ni chukizo kwa Bwana. Kwa hiyo mtu ambaye ni salama tu, we muovu mwite muovu, baya liite baya, jema liite jema. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema waiachao sheria huwasifu waovu, lakini waishikao sheria hushindana nao, hupingana nao. Unajua athari za uovu. Sababu kwa nini tupinge uovu? Tunapinga uovu kwa kuwa kuna madhara kwako na kwa jamii yako. Kuna madhara kwako na kwa jamii yako.
Kwa mfano kama tu pawe na tuhuma za kwamba pengine kuna mahusiano ya jinsia moja, na ujue katika zamani za sasa hivi vitu vimetukuzwa sana, vimetukuzwa sana. Ndio maana wengi wenu simu zenu, pengine hapa kanisani tu kwa sababu sasa mnajua pana msako, lakini huko mtaani ukiona kwa nini watu hawapendi uingie kwenye simu, hasa kwenye picha. Yaani kwa sasa hivi uchi, zinaa ni kitu kilichojaa kwenye simu ambacho mtu baada tu ya muda fulani lazima ajirefresh. Ajirefresh, angalie walivyozini jana, wenyewe wanaita walivyo enjoy. Na vitu vingine, wakati mwingine unaweza ukawa unapata shida, lakini kwa sababu sasa ni fundisho, unaweka tu vizuri. Mama akawa anasema kwamba mbona mnishi? Anasema huyu binti huyu alipokuwa ndani na binti mwenzake kulikuwa na kelele, huku kulikuwa na kelele. Sasa kelele za aina gani? Akasema mtu wa Mungu, nyie mko nusu mbinguni, ndio maana hamuijui dunia. Lakini dunia watu wanapokuwa kwenye zinaa, tulie sisi tuliishi kwenye MV Bukoba ya pale pale njia panda Ndembera. MV kuna jengo fulani liko mpaka leo halijaagi, yani lilikuwa ni jengo ambalo wapangaji hawajaagi. Me at that time 2003 kodi ilikuwa 1500. Kodi ya chini zaidi, kwa sababu baada ya muda mimi nilikuwa nalipa kodi 20,000 vyumba viwili, lakini pale kodi ilikuwa 1500 chumba kimoja kikubwa. Hiyo nyumba haijaagi kwa jinsi ilivyo kubwa. Naitwa MV Bukoba. Lakini sasa mle mlikuwa ghetto la makondakta, madereva malori, ili wasichukue gesi anaweka tu kitanda mle, hata kama atakuja mara moja kwa mwezi Tukuyu. Kwa ilikuwa ni ghetto lao mle. Kwa sasa ndo tunaofahamu hawa wanaozini hawazinigi kwamba ni wao wenyewe wako kwenye chumba. Yaani wanazini wakijulisha kila kitu kwamba yani kinachofanyika huku, hey, wanadamu wote sijui tu wanakosaje hili jambo. Ni kitu tu fulani kinawachanganyaga watu. Ukisikia mimi nimeokoka, wewe ndio juaga. Mimi fanya utakavyofanya. Fanya, mimi ninachojua kwamba pale unakula maisha yenyewe. Yaani kama unavyosema nakula maisha, pale unayala maisha, unakula sehemu ya maisha yako. Linabaki limeganda hilo kichwani. Fanya fujo zote, mimi ninachojua unakula ni maisha yako. Sasa hivi imeenda watu akifanya kokote. Ndio maana mliona yule wa Guinea sijui. Kuna afisa mmoja wa Guinea kule akakutwa na picha 400. 400 za wake, watoto wa rais, wafanyakazi wake, sijui watoto wa nini, wanawake 400. Na anapozini nao mwanamke anajua wanarekodi na yeye anajua. Kwa sababu sasa sio swala la yule imeamua kuwa wazi hivyo kwa sababu pia imefunikwa funikwa, ina star. Huko barabarani ndio aliyojaa. Ndio aliyojaa, ndio maana kuchukua simu ya mtu kuingia hasa eneo la picha, unaingia eneo fulani nyeti sana. Nyeti sana. Sasa kuna vitu ambavyo nisha kawa nasema kwamba sasa, na watu wengine wanasema sema kwamba hivi vitu sasa huyu binti kama ndo anavyo, alafu anasema mimi kama hutanipa kitu fulani, hutanipa kitu fulani, naweka wazi hivi, huyu mtu atabaki mtumwa siku zote. Ndio maana msemaji mmoja katika washauri ambao ushauri huo ni mzuri, katika washauri, mshauri mmoja akasema kama pana ajenda hii ya kwamba palikuwa na vitu vimefanyika, huyu mtu anakutisha kwamba nitaweka wazi, mwambie tu aweke wazi, uaibike mara moja, yaishe. Mwisho wa siku utakuja kujua huyu mtu wanaoshauri wanaokuambia ubaya na suluhisho la ubaya ndio walio na upendo. Sababu nje na hivyo, moja ya vitu ambavyo yule mwelezaji akawa anasema kwamba Amelazimika huyu binti kumnunulia gari huyu kwa sababu anamwambia usiponifanyia hiki naweka wazi. Kalazimika kumjengea nyumba ya thamani, anasema usipoweka wazi, usiponijengea naweka wazi. Kwa mwisho wa siku ni karibu anaweza akachukuliwa kila kitu, hata kwa mtumwa, na mwisho atatoa mpaka uhai wake. Kwa hiyo mtu asemaye uovu anakusaidia. Yaani mtu anayesema uovu wako kwamba hili ni baya, hili ni baya. Lakini jambo la pili, kuweka wazi uovu ni ushujaa wa kuikomboa jamii yako. Ili uwanusuru, uonekane umeokoka. Silaha moja kubwa ni kuweka wazi uovu wako na madhara yake, na yale ambayo, kwa mfano kama hapo unakuta kuna aibu sasa imetokea. Ulijiona mjanja pengine wakati unafanya, na sasa unaona kuna aibu hii. Weka wazi. Yani ndio maana nasemaga kutubu ni kwa mashujaa. Weka wazi, jamani, tulizani tumepata, tulizani ni ujanja. Kutokea hapa niko tayari kupoteza kila kitu. Mwana mpotevu alisema sina sifa ya kuwa mwana wako tena, lakini walau tu niokoe maisha yangu, nisile pamoja na nguruwe. Kwa hiyo kuna mara unahitaji tuonyeshe sina sifa hata za kuonyesha mimi ni mhubiri, sina sifa za kuonyesha hata mimi ni mtumishi wa Mungu, sina sifa za kuonyesha hata mimi ni mwimbaji, lakini walau tu nitoke kwenye kifungo hiki. Sijua. Sababu kwa sababu ya makosa yako na maovu yako utashindwa kuonyesha uchi wako. Sijui kama unaweza ukawa tayari uchi wako ukawa wazi kwa sababu ya haki, kwa sababu huku mbele unakokwenda wanaweza kukuvua nguo na kukutesa kwa sababu ya msimamo wako wa haki. Kwa hiyo kama midhambi hii, mwisho wa siku na mtu alitunza rekodi zozote mbaya, aiweka hadharani, akishaweka hadharani na wewe unasimama tu unaambia mimi hivi ndivyo nilivyokuwa, ndivyo nilivyokuwa nafanya, na madhara yake yaliyotokea ni aibu. Ndio tatizo ukilikabili ni rahisi kuisha, lakini tatizo ukilikimbia ni rahisi kubaki, linabaki hapo hapo likikufuatilia wakati wote. Mungu wetu asifiwe.